Kiongozi safi hawezi kutoka nje ya CCM.
Nimesema CCM kama itashinda, mimi sina tatizo, kwa sababu CCM wana akiba kubwa tu ya watu, wana watu wa kuendesha serikali na nini. Huku lazima tukubali kwamba inahitaji kusaidiwa.
Naamini kwamba hata katika kipindi hiki ambapo Watanzania wanataka mabadiliko, wanaendelea kuamini kwamba CCM ina uwezo wa kusimamia mabadiliko hayo.
Ni sababu gani hasa ilikufanya uamue kuondoka CCM kujiunga na Ukawa na NCCR Mageuzi?
Ukweli ni kwamba nimetoka CCM kwa sababu jina langu halikupita kwenye kuwania urais kwa kupitia CCM.
Miaka 10 ya uhuru wa nchi yetu, Mwalimu alisema, akija mtu jeuri na fedhuli akikuuliza Tanzania mna nini, mjibu kwa ungwana, tuna amani. Nchi hii ina amani, dunia inajua na Watanzania wanajua. Katika jukwaa la amani ndio maana tumeshiriki katika ukombozi wa bara la Afrika. Watanzania wanajua na dunia inajua. Kwa amani hii ndio maana tulijenga reli ya Tazara kwa kuthubutu kati ya Tanzania na Zambia. Watanzania wanajua na dunia inajua. Ndio maana tumejenga shule za msingi, asilimia 95 ya Watanzania wanaenda shuleni. Tanzania inajua na dunia inajua. Tumejenga shule za sekondari kwa kila kata ya Tanzania. Watanzania wanajua na dunia inajua. Tumevuta maji ya Lake Victoria kutoka Lake Victoria mpaka Shinyanga na inaweza kwenda mpaka Nzega na Tabora. Watanzania wanajua na dunia inajua. Tumejenga kilomita za lami nyingi karibu sehemu kubwa ya nchi yetu. Watanzania wanajua na dunia inajua. Tumejenga chuo kikuu bora kikubwa Sub-Saharan Africa, UDOM. Watanzania wanajua na dunia inajua. Unawezaje kuidhoofisha leo historia hii? Unawezaje kukiondoa Chama cha Mapinduzi katika historia hii? Tuna uchumi unaokua kwa asilimia 7, mzuri kuliko nchi nyingi duniani. Watanzania wanajua na dunia inajua. Huu ni ushindi mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kinara na waasisi wa mambo hayo ni Chama cha Mapinduzi. Wala tusiogope, ni historia nzuri nzuri sana. Naomba kama walivyothubutu viongozi waliotutangulia, na sisi tuendelee kuthubutu. Ndio heshima ya Chama cha Mapinduzi. Eneo moja naomba tuthubutu, tujenge upya reli ya kati kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kwenda Mwanza. Tujenge upya reli hiyo. Wala tusiogope, tunaweza, tukinuia tunaweza, tuijenge reli hiyo ili ifungue nchi yetu huko na nchi za upande wa magharibi. Tuna biashara kubwa sana, transit trade, ambayo tukiisimamia vizuri kwa kujenga reli ya kati mpya, tutafanya vizuri sana katika uchumi wetu. Tusiogope. Tujenge upya bandari ya Mtwara.
Tunataka kuja sasa kuhusu Tanzania. Tunataka tujue hasa nini hali ya kisiasa ilivyo Tanzania. Unaweza ukatupa picha kwa sisi ambao tuko nje ya nchi, mambo yanaendaje hasa kisiasa huko nyumbani?
Swali gumu refu sana hilo, labda ningelichambua kwa sehemu chache. Kwanza niseme awamu ya Rais Jakaya Kikwete imekwenda vizuri na inaendelea vizuri kufikia ukingoni. Yamefanyika mambo makubwa sana ya kimaendeleo, makubwa sana ya kisasa, barabara, mahospitali, mashule na kadhalika. Kwa kweli katika marais ambao wamefanya wajibu wao vizuri unaoonekana ni pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete. Amefanya kazi kubwa sana inayoonekana na nzuri.